Kwa majina naitwa Dorothy Mtesigwa Makene. Mimi hapa ninazo sabuni za asili. Kwa nini nimejikita sana kutengeneza sabuni za asili? Nimeona wadada wengi na wamama wengi wanaathiriwa na vipodozi, ambavyo vile vipodozi vinawasababisha wakati mwingine wanapata na kansa ya ngozi. Katika ubunifu, baada ya kupita SIDO, tukawa tumejifunza kutengeneza sabuni, lakini sabuni hizi tumetengeneza kupitia vitu mbalimbali. Kwa wale wadada ambao wanaumia na chemical, tunawatibu kwa sabuni ambayo ni ya mchele na asali au ya maziwa ya mbuzi pamoja na asali. Hii inawarudisha katika hali yao kutoka kule ambako walikuwa wameshaumia na chemical mbalimbali. Lakini pia tunazo sabuni kwa mfano kama sabuni ya chungwa, sabuni ya limao, sabuni ya pamoja na sabuni ya mchaichai. Hizi tunazitumia kutibu wadada wenye chunusi. Wasifikiri kwamba labda kwa kutumia chemical ndio wanaweza kutoka kutoa suluhu ya chunusi. Kupitia hivi vitu vya asili, hususa kama karafuu, hata kama ni chunusi ambazo zimekubuu, hususa na wale wa baba wanaoenda saluni, ananyoa ndevu anatoka na mapele. Lakini sabuni ya karafuu sabuni nzuri sana ambayo itasababisha asiwe na machunusi. Na pia akina dada wenye nyuso zenye mafuta tunawapa sabuni ya limao, ambapo akitumia sabuni ya limao kama hataweza kuogea, ataweza kunawia uso, kwa sababu ya hali ya uchumi ni ngumu na mwanga halisi ni uso ndio unaoathirika kwa mambo mengi. Kwa hiyo tunamwambia anawie uso, hiyo suluhu ya chunusi inakuwa imeisha. Lakini vile vile tunao watoto au watu wazima wenye vibarango. Tunayo sabuni ya mwarobaini. Sabuni ya mwarobaini ni sabuni ambayo inatibu vibarango. Hususan hapo pia tunayo sabuni ya mlonge. Mlonge ni sabuni ambayo inatibu watu wenye mabakabaka. Tunayo sabuni ya lavenda, tunayo sabuni ya parachichi. Hizi sabuni ni sabuni ambazo zinalainisha ngozi. Hususan labda niongelee sana upande wa sabuni ya lavenda. Lavenda ni sabuni ambayo inakupa burudani au inaliwaza ngozi baada ya kazi ngumu juani. Hususan wale watu wanaofanya kazi mashambani, anakuwa na miwasho ya majani na mikwaruzo mbalimbali. Hii sabuni inamsababishia aone raha vizuri, asisikie hiyo mikwaruzo wala hiyo miwasho. Na pia inamuondolea muungo wa jua kwa siku, inamfanya anakuwa na muonekano mzuri. Hizi sabuni unapokuwa umezitumia zote kwa pamoja, zinakuwa zimekuondolea hali ya makunyanzi ya uzee katika uso wako. Tutakuwa tunazeeka miaka lakini sio ngozi. Ngozi itoke nyuma miaka wakati inasonga. Lakini vijana walio wengi wamejiachia, wanasema hali ni ngumu, wameacha kutokujali ngozi. Ngozi nayo inahitaji chakula kama unavyokula chakula kila siku. Mwili unahitaji chakula na ngozi pia inahitaji chakula. Sabuni hizi ni chakula cha ngozi ambazo zinarudisha katika hali yako nzuri. Kwa hiyo basi tunawashauri wa dada, wa mama na watu wazima, hata wa baba wasiingie kwenye mambo ya vipodozi. Hata huku kwetu asili wasikimbilie vitu vya kigeni. Vitu hivi vya asili ni vitu vizuri. Kwanza vinakufanya unazeeka taratibu na kutoa kunyanzi za uzee. Tunazeeka miaka lakini sio ngozi. Asanteni sana.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.